السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، فبتوفيق الله سبحانه وتعالى وبمشيئته التقينا في هذا المكان المبارك على طاعته، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أحبابي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaregesha shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tena ni wenye kukutana katika halakat za durus Ramadhan katika msikiti huu mtukufu Masjidur Rahma. Hapana budi lazima turegeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kumepita mwaka mzima na kuweza kukutana tena na maratib wa Masjidur Rahma. Hii ni neema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima turegeshe shukurani. Ikhwatal iman, katika unwan ya muhadhara ambao nimechagua katika mwaka huu wa 1443 ni unwani ambayo inahusiana na tarbiyatul atfal, ulezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia likiwa ni jukumu kwa wazazi wawili kulea watoto, lakini katika manhaji gani tulee watoto kama hawa? Nikachagua unwani tarbiyatul atfali ala minhaji nubuwa, kulea watoto kupitia miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili watoto kama wale waweze kuinukia katika mwongozo sahihi, isiwe taklifu katika maisha ya ulezi, kwamba watoto kama wale hukuwalea katika mafundisho bora alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na unwani kama hii ni ikhwatal iman, tarbiyatul atfali ala minhaji nubuwa. Tumetanguliza durus aulawiya ambayo itakuwa inashikana na tarbia ya watoto. Nayo bila shaka tunaifahamu kwamba watoto wanapatikana baada ya pia mbili kuweza kukutana, baba na mama, baada kila mmoja kumchagua mwenzake na kuridhika, wakaweza kufunga ndoa, ndio pale wanapotarajia watoto baada ya ndoa kama ile. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika subil maudhu ambayo inahusiana na tarbia, tutatanguliza maudhu au durus kama hizi za mbele kabisa, ili tuweze kujitayarisha vilivyo kupokea ulezi ambao tunautarajia utakuwa ni ulezi bora. Nayo ni masala ambayo inahusiana na ndoa. Bila shaka tunajua ikhwatal iman kwamba katika safari hii ya ndoa ni safari ndefu, na mwanadamu au mwanamume anaenda mbio kutafuta yule ambaye atasilihi na yeye katika maisha yake. Na wanadamu katika hali kama hii ni wamekhtalifiana katika kuchagua. Kuna yule ambaye anachagua mzuri, kuna yule ambaye anachagua ambaye ana mali, kuna yule ambaye anachagua mwanamke ambaye atakuwa na hasab na cheo, pengine anaitwa mheshimiwa, na kuna wengine wanatazama upande wa dini. Kwa hivyo ni bora tufuate mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla mbegu ile ya mtoto haijakuja, kwamba wewe umeanzia wapi. Na hapa ndipo tunapokosea ikhwatal iman, kwamba tarbiyatul atfali inakuwa ngumu kukiwa lile shamba ambalo limetiwa mbegu ile ya mtoto ni shamba ambalo ni yabis, kavu, halitoi natija mzuri, hakuna matunda yanayopatikana. Bila shaka itakuwa unapoteza wakati wako. Na vile vile ikiwa utakuwa unachagua mzuri au mwenye cheo au mwenye mali ukasahau upande wa dini, basi bila shaka itakuwa ni changamoto kubwa sana katika tarbia kumlea mtoto wa mama ambaye umezaa naye, mama mwenyewe hana dini. Kwa kwanza kabisa tunatanguliza masala kama haya, ikhtiyaru ummi atfalik. Kwanza tuhakikishe tunachagua mama wa watoto, mama wa kisawasawa. Wadhalika bi an takuna umman salihatan lahum, kwamba awe mama mwema, ameinukia na tarbia ya Kiislam, akhlaki zake ni za Kiislam, watara'ra'at fi baitin salihin, na vile vile ameinukia mama kama ule kutoka katika nyumba bora, nyumba ya wazazi ambao wamemlea kisawasawa mwanamke kama ule. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Muslim min hadithi Abdullah bin Amr radiyallahu anhu, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah, kwamba hii dunia ina starehe nyingi, ina starehe mbalimbali, lakini katika zile starehe ambazo ni bora kabisa ni mtu kuruzukiwa na almar'atu as-salihah, mwanamke mwema, mwanamke ambaye ana dini na akhlaq. Bila shaka ni suala ambalo tunaliuliza, man hiya almar'atu as-salihah, huu mwanamke mwema ni upi? Ni yule ambaye tunamuona kwamba ni mzuri katika maisha yetu? Ni yule ambaye kwamba tunamuona pengine amejipamba na mapambo mazuri ya kidini? Ni yule ambaye tunamuona ana mali, ana uwezo, kama vijana wanavyokimbilia wanasema maisha ni magumu, mpaka umpate yule ambaye atakusaidia katika maisha yako?
Au ni yupi almar'atu as-saliha? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuongoza katika kumfahamu huyu almar'atu as-saliha, akituambia ni mwanamke ambaye ana dini. Katika hadithi ambayo ni maarufu inasomwa katika kila aqdi nikah, fadhfar bidhati dini taribat yadak, katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, hadithi ambayo ni maarufu, tunkahu almar'atu li arba'in, kwamba mwanamke anaolewa kupitia kwa mambo mangapi? Manne. Limaliha, imma anaolewa kupitia kwa mali yake, na wengine wanachagua hali hiyo. Walihasabiha, imma anaolewa kupitia kwa cheo chake na heshima yake katika ile society ambayo imemzunguka. Wa imma anaolewa lijamaliha, kwa uzuri wake. Walidiniha, ama anaolewa kupitia dini ambayo iko nayo mwanamke kama ule. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akausia akitwambia, fadhfar bidhati dini taribat yadak, kwamba mchague yule mwenye dini na umpatilize kumpata huyo mwenye dini, basi utakuwa umepata kheri nyingi. Taribat yadaka imetumika katika lugha bimaana iltasaqat biturab, walmuradu biha alhathu watahridhu, fannabiyyu yahuthu ala aldhafri walfawzi bisahibati ad-din, kwamba ni kule kushikamana na mchanga. Taribat yadaka, kwamba mikono yako imeshikana na mchanga. Lakini kusudio katika hadithi Mtume anabainisha kwamba mchague mwenye dini, utafaulu katika maisha ambayo unaingia nayo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia ama na kutupatia wasia kwamba tumchague ambaye mwenye dini. Kwa hivyo almar'atu saliha hiya almar'atu almutadayyinatu bidini alislami, ni mwanamke ambaye amejipamba na dini ya Kiislam, vile vile na ana akhlaqi za Kiislam. Kwa nini nimetaja maneno haya mawili, ana dini na akhlaq? Aweza akawa na dini ya Kiislamu na sote tumkubali kwamba ameamini an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini akhlaki zake zikawa haziendani sawa na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo huyu tutasema ana dini bimaana muslima, lakini akhlaki ziko kando kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitilia nguvu maneno haya ninayosema katika hadithi iliyopokewa na At-Tirmidhi, akituambia Mtume, idha atakum man tarlawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume akataja vitu viwili, anapokuja yule ambaye mutaridhika na yeye, kumwambia waliyul amr ambaye ni baba au pengine ndugu zake yule msichana, kwamba anapokuja katika nyumba yenu mwanamume ambaye mutaridhia naye ile akhlaqi yake na dini yake, ndio mumwozeshe. Hakutaja dini peke yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ameitaja na akhlaq. Na lau dini itakuwa imeshikwa kisawasawa, basi hapana budi ndani yake kutakuwa kuna akhlaqi za Kiislamu. Lakini isije ni katika ule mlango tunaoambiwa ni kwamba aslamu, waliislimu lakini hawakuamini, walamma yadkhulul iman fi qulubi, katika nyoyo zao imani bado kabisa. Kwa lazima tuangalie pande mbili, ad-din wal akhlaq, dini na akhlaq. Tunaporidhika ndipo pale kusimame ndoa, ikhwatal iman. Sawa dini na akhlaqi kwa mwanamke na sawa dini na akhlaqi kwa upande wa mwanamume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kutusifia hawa wanawake bora wenye dini, akituambia fasalihat qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, kwamba hunna almutiat, ni wanawake ambao wanatii lilazwaji, kuwatii waume zao, fi ghiyabihim, wakiwa wanaume hawako, wako makazini, wako safarini, wa fi amwalihim, na vile pia wanalinda na kuhifadhi mali ya waume zao, wa fi anfusihim, na wao wenyewe wanajilinda na kujihifadhi na kulinda ile hishma ya mume ikiwa hayuko pale, kama ilivyokuwa maarufu wakati wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mwanamke alikuwa akiimba akisema, lau Sikumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumheshimu mume wangu, basi hiki kitanda kingetaharaki leo kwa uchafu. Kwa utapata lazima kutangulie mambo kama haya ambayo Mtume ametuongoza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatusifia ni mwanamke aina gani, as-salihat, wanawake wema. Ikiwa ushachagua chaguo hilo zuri, nini linafuata ikhwatal iman? Kwanza kabisa ikhtiyaru ummi atfalik, kwamba umechagua mama bora wa watoto ambao unawatarajia, kwa sababu wewe utaka kwenda katika maudhu ambayo tunaizungumzia, tarbiyatul atfali ala minhaji nubuwa, kwamba mimi nataka kuwalea watoto wangu kupitia miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongozo ushakosea siku ya kwanza, unamchagua ambaye hana akhlaqi, unamchagua ambaye hana dini, umemtazama ambaye mwenye uzuri. Mwenye uzuri ushaleta fitna katika maisha yako, na kila mtu apenda kizuri. Unapotoka kwenda kazini utakuwa na shaka, itakuwa huna utulivu, kwa sababu wewe umeangalia ambaye ni mzuri, ni mrembo. Sasa basi itabidi umfungie katika nyumba yako asitoke, maana hofu zitakuwa nyingi, utakuwa huna utulivu. Lakini ukimchagua mwenye dini na akhlaq, basi utaona safari yako imenyoka vizuri. Baada hapo, ikhwatal iman, ikiwa umeridhika na mama ambaye ni bora, mama ambaye dini yake imekuvutia kabisa, nini inafuata baada hapo? Je, tutakuwa na akhlaq na mila ya ile kwamba mwanzo tukae tupimane nguvu? Wewe usharidhika na akhlaqi yake na tabia yake na dini yake, sasa ndio utafute njia ya kukaa naye kwa muda, ni mwezi, ni mwaka. Wengine wana ada mpaka muzae naye mwanzo, wanakaa katika nyumba na kuishi maisha ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa mpaka uzae naye, hawa watoto hao unawalea katika minhaji gani? Tayari wametoka katika nje ya ndoa, wamezaliwa kwa watoto wale si watoto wa halali. Kwa haya ni mambo ambayo yako katika maisha yetu, hasa sisi pia Waislamu. Sio kwa kuwa yako katika maisha ya wasiokuwa Waislamu peke yao. Katika Uislamu utapata kuna jamii ina akhlaki kama hizi. Kwa mwanzo lazima mupimane nguvu, mutangulize mapenzi hapa na pale, muwe na khalwa na faragha, ili kila mmoja anasema namsoma tabia ya mwenzake. Hakuna hilo. Ikiwa ni tabia, itazame ile nyumba ambayo unaelekea, mtazame babake, mtazame mamake katika maisha yake, itakupa siri ya nyumba kama ile. Na la zaidi pangine ni istifsar, kwamba wazazi wako kutumwa na kuitazama nyumba kama ile na kuifahamu kwamba ni nyumba ya akhlaq, ni nyumba ya dini. Ushatosheka baada hapo ni kutanguliza khitba ile posa na muweze kukaa kuingia katika ndoa ya halali. Lakini kusipatikane yale ambayo yameharamishwa katika Uislamu, kisha tunasema watoto wa zama za leo hawasikii. Kumbe wewe mwenyewe baba hukusikia katika maisha yako kabla ya ndoa. Kwa ikhwatal imani, lazima tutangulize haya ambayo tumeongozwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya khitba kupatikane masala ya kisheria, masala ya mahari na masala ya akdi, iweze kufungwa ndoa kama ile. Katika kuposa kuna sunna tumeruhusiwa kwamba je, naruhusiwa mimi kumtazama yule binti ambaye nataka kumoa? Ndiyo, inaruhusiwa, lakini wapi? Sio katika rumu yako ya siri, sio katika hoteli yako. Kuna kumtazama ni kule kule kwao, kwa wazazi wake. Uende kule na unaruhusiwa wakati wa posa kama ile kwamba aletwe binti kama yule uweze kumuona, ili uone mahali gani umevutiwa katika dini yake mpaka kuweza kusimama imara katika nyumba kama ile. Isije baadaye ikawa ni lawama, unasema la, babangu na mamangu na ndugu zangu mmesema ana dini, kumbe bwana huyu uko hivi. Kumbe katika nia yako kwamba ulikuwa ushuhudie kwamba pengine ana uzuri fulani, lakini sio ya dini. Kwa ni ruhusa katika kuposa uweze kumtazama maeneo ambayo sheria imekulazimu, alwajhu walkaffain, uso, vitengele. Sio kwamba sasa aagizwe aje umwangalie sasa useme haya, vua mtandio, hebu zunguka kulia, zunguka kushoto. La, hayo si katika mafundisho ya dini. Katika hadithi ambayo imepokewa na Jabir bin Abdullah kama jaa fi sahihi al-Jami', hadithi inasema Mtume anasema fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Ikiwa anao ujasiri na uwezo wa kuweza kumtazama yale ambayo atamvutia amuoe, basi amtazame. Wakati gani? Katika posa, sio nje ya posa. Kusema la, dini kumbe imeruhusu, kwa hivyo haya nitamchukua sasa baharini nimuone, nioge naye, ndo nitajua kila kitu. La, hayo ni katika yale umeyatanguliza ya Iblis, tarbia itafeli moja kwa moja. Baada hapo, kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nisa, wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, tuweze kutoa mahari na ndoa kama ile iweze kufungwa. Ikhwatal iman, umechagua mke wa kisawasawa, umejitahidi, nidhamu za posa zimepatikana kwa mujibu wa kisheria. Kuna mahali tunakosea, ile lailatul aqdi, ile siku ya mafungamano ya ndoa, tunakuleta msikitini kwa nidhamu mzuri, marafiki zako wamefurahia, wazazi wako wamefurahia, unaletwa, lakini tunatanguliza shari tayari, hususan vijana mutanabba na masala kama haya ambayo mnatarajia kuingia pengine hata baada Ramadhan. Vijana wengi wanabaki nje ya watu wanaswali swala ya jamaa, lakini wao wako nje ya swala. Pengine imma uko katika gari anasubiri watu aswali ndio aingie, kwa sababu amevaa mavazi pengine yamepambwa na mapambo kama yale hataki yaharibike. Anaata fadhila ya salatul jamaa pamoja na watu waliokuja katika aqdu nikah, tayari anaanza na shetani pale nje. Na wewe unakimbilia kumlea mtoto kupitia miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada salamu ndio inaonekana haya, mpeni naye nafasi mheshimiwa. Wanajitenga almaamum pale, unapewa nafasi zako za watu watatu, unakaa hakuna mwingine kama wewe. Tayari ushaacha yale fadhila, wala hakuna dharura ya kufanya swala ya jamaa magharibi na isha. Wewe si msafiri, wewe uko katika mji wetu, swali magharibi kama kawaida na uswali isha kama kawaida. Na vile vile kwa dada zetu ambao pengine wanatazama muhadhara kama huu, pia na wao wana makosa. Kuanzia asubuhi ile ya aqd nikah hakusaliwi kwa sababu nywele ana dawa. Hataswali dhuhur, hataswali asr, hataswali maghrib, hataswali isha. Ashapelekwa katika holi kumsubiri bwana na hana swala zozote. Ikiwa Mtume ashatwambia lao mmoja wenu kuna mto mbele ya nyumba yake anaoga mara 5 kwa siku, je, kutabakia uchafu katika mwili wake? Maswahaba wakajibu vipi? Hakubaki, sio? Mtume akasema vile vile swala, akiswali swala ya asubuhi, dhuhur, asr, maghrib, isha, swala ngapi? 5, pia hakutobakia uchafu katika mwili wake. Yani atakuwa msafi, hana madhambi. Sasa tayari yeye ana madhambi kutoka alfajiri, haswali, na adhuhuri hakuswali. Wale mafundi wake wa saluni wamgeuza huku, wamtia dawa za huku, wamtia dawa za kule. Hana ibada siku kama ile. Kisha mwanamume anaingia fi lailati zafaf akiomba dua, ewe Mwenyezi Mungu nibarikie na khairi aliyoibeba huyu mwanamke, na najilinda Mwenyezi Mungu na shari aliyoibeba huyu mwanamke. Kumbe shari unazoea mwanamume hukuswali kwa jamaa, kumbe shari anazo tayari huyu mwanamke hakumsudia Mwenyezi Mungu siku ile. Kwa tunakosea katika tarbiyatul atfal ambayo tunailenga kwamba tayari shamba tunalima kwa mbegu ambao zishaoza, majembe ya kulimia taaban, ardhi yenyewe yabis, haimeita nyasi. Tunaanza kulima hapo, tunatarajia watoto bora. Hatuwezi kufaulu katika maisha kama hayo ya kulenga kizazi bora katika nyumba kama ile. Lazima tujilinde na umbrella ya Kiislamu. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Hakuna kuachia nafasi kwamba inda dharurati tubahu almahdhurat, kwamba kwa dharura unaweza kufanya mengine ambayo sio ya halali ama ambayo haruhusiwi, unaweza fanya kwa dharura. Basi dharura ya kuacha swala, dharura ilikuja ni kukusanya swala ikiwa ni msafir na ni sunna kwa mashaka iliyoko ndani ya safari. Lakini katika harusi kuna mashaka, bali ni furaha. Leo unafurahika kwamba unaenda kuchukua nyumba yako na kuanza na maisha yako, ni furaha. Tunakosea ikhwatal iman katika lailatu zafaf, tunakosea sana kuanzia pale akdi na pale tunapokwenda kumchukua bibi harusi. Sunna iliyokuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wewe baada ya aqdu nikah uende kwako kwa nyumba yako, mke ndo aletwe.
Mke katika sunna ndio afanyeje? Aletwe na wanawake wenzake au dada zako, waende wakamchukua wamlete bibi kama ule, kama walivyokuwa wakifanya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Aisha radhiallahu anha, wakimchukua yule bibi harusi mpaka katika nyumba ya bwana harusi. Katika zama zetu itawezekana? Mwanzo itaonekana wewe umemdharau, na mwanamke ataambiwa ule bwana hakujali, badali yeye aje akubebe tena mbele ya watu holi, akubebe juu kwa juu, aonyeshe ishara kwamba kweli akupenda, na pengine akubusu mbele ya wanawake na wanaume walioko pale, walinzi, makameramani. Unadhihirisha yale ambayo hayafai, kisha unasema hutaki mke wako hata nzi atue katika mwili wako, na pale amevaa mavazi uchi, kila mtu anamuona, amechukua picha yake. Na kama mnavyojua ni wakati wa vifaa hivi vya siku hizi, simu. Yule yule mwanamke anachukua anasambaza huku na huku, mke wako anaonekana katika ulimwengu mzima. Ndipo hapo tunakosea. Enda nyumbani, ikiwa mwachelea hilo la ada la mila yetu kwamba sio ada ya Kiislamu kwamba nitaonekana nimemdharau, sikwenda kumchukua, basi tuma dada zako, tuma dada zako, mashangazi zako, waonyeshe kwamba kweli tunamjali, tumekuja kumchukua sisi na kumpeleka kwetu. Lakini itaonekana ni makosa. Na pengine ikiwa wewe ni mtu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, umetanguliza hizo akwali kwamba niletewe, watasema hatuji, tutabaki hapa hapa holi mpaka asubuhi, usubiriwe bwana harusi aende. Na pengine uone haya ni kweli, ubadilishe msimamo wako, uende na gari yako mpaka nje, haya nileteni nusu kwa nusu, jamani, kuingia siwezi, lakini hapa nimekuja, ndo pengine wakusikize wakuletee. Tushakosea katika Lailatul Zafaf, na wengi tunafanya hivyo, sio? Tunapitia hivyo, kisha tunalenga tarbiyatul atfali ala minhaji nubuwa, kwamba tunalenga kuwalea watoto watarajiwa kupitia miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sunna ikhwatal iman fi lailatul zafaf kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kumkumbuka shetani. Kumkumbuka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda utalazimika pangine kwamba pia sauti yako ya kuingia katika masraha kama ile au holi pia uwekewe mziki, sio? Sasa utanguliza khairi ama utanguliza shari hapo? Waanze kuimba wale kina Sharubaro, sijui kina nani kina nani, uingie na mwendo wako wa heshima, ubadilishe, uingie slow down pole pole, unaenda kwa bibi harusi. Na bibi harusi naye hana ruhusa kuingia mpaka awashiwe mziki fulani aweze kuingia katika masraha kama haya. Ndio utaona matatizo ya ikhwatal iman. Baada ya mwezi talaka, au baada ya wiki mbili ngumi zimeanza, kwa sababu tayari tushaanza kimakosa katika Lailatul Zafaf. Tukiwa tumejaliwa kutimiza sunna kama ile kwa nidhamu na familia imekuruhusu, na hayo ni kwamba ummu swaliha kweli, yale unataka wewe umekamilishiwa, mke ameletwa, ameingia katika hadhara ya nyumba yako, madha tafalu awalan, utafanya nini ikhwatal iman? Katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia ni kuwa ukiweza kuingia katika sehemu kama ile kumuona bibi yako kwa mara ya kwanza baada aqd, baada ya kumalizika ufungaji wa ndoa, unapomuona basi ni kumweka mkono wako juu ya kichwa chake na kusema maneno haya: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluka khairaha, na kuomba ya Rabbi khairi aliyokunayo huyu mwanamke, wa khaira ma jubilat alayhi, na khairi ambayo ameumbiwa nayo, wa a'udhu bika min sharriha, najilinda na shari yake na shari aliyoumbiwa nayo. Hiyo ni dua uitanguliza. Huwezi kwa Kiarabu usijipe taklifu ukasema ngoja nitoe karatasi nisome katika dua. Sema kwa lugha unayoifahamu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba khairi aliyokunayo na khairi aliyoumbiwa nayo, najilinda na shari yake na shari aliyoumbiwa nayo. Mkono wako ukiwa umemshika kichwa chake, na dua kama hii unaisoma kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak. Wa kadhalika ikhwat al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja kwa hadithi hii katika sehemu nyingine pia, sio ndoa peke yake. Hata kama umeruzukiwa na kipando kizuri, mnyama, ngamia, Kwa maisha yetu pengine una gari mzuri, basi pia ishike ile gari yako useme maneno kama haya: E Mwenyezi Mungu, naomba na khairi iliyoko ndani ya gari kama hii, najilinda na shari iliyoko. Na ikiwa ni mnyama vile vile mshike kichwa chake kama ni ngamia, pia uisome dua kama hii, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja hadithi kwa urefu kama ilivyokuja katika hadithi hii ya Al-Hakim fi Mustadrak, kwamba imeanzia kuanzia mnyama na mwanamke na vitu vingine ambazo Mwenyezi Mungu amekuruzuku uweze kusema dua kama hii. Vile vile ikhwatal iman, katika Lailatu Zafaf ambayo wewe uko katika chumba chako cha harusi, ni umtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo. Kabla hujaingia katika matendo ya ndoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatufundisha tuseme nini, na ni dua muhimu ikhwatal iman. Pale ndo kunaanza mbegu kwenda katika ardhi ambayo ina rutba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala law anna ahadakum idha ata ahlahu, lao mmoja wenu anapomwendea mke wake kutaka kulala naye kwa tendo la ndoa, kisha akasema bismillah, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna ash-shaytan, e Mwenyezi Mungu tuepushe na shetani, wajannibi ash-shaytana ma razaktana, na umwepushe huu shetani na kile ambacho unaturuzuku, ambao tunatarajia ni nini? Ni neema ya mtoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fawaidi ya hizi dua au hii ni dua, anasema lau ataileta mwanadamu dua hii kisawasawa lillahi subhanahu wa ta'ala, ikhlasi iwe ndani kabisa, basi kupite hukumu kwamba leo ndo siku Mwenyezi Mungu amejalia upate mtoto, basi ujue lam yadhurhu shetani, mtoto kama huyu hatomdhuru kabisa. Wa fi riwayatin ukhra lil-Bukhari lam yadhurruhu shaytanun abada, kwamba shetani hatomdhuru kabisa mtoto kama ule. Umeanza na dini la Mwenyezi Mungu, kisha umefanyaje? Umeeta dua kama hii, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Usitangulize haya bibi, tujiandae sasa, ni wakati wa tendo la ndoa. Vup, ushawasha mziki. Haya sasa dua yake itakuwa tafsiri yake ni vipi? Allahumma a'tina ash-shaytan, Mwenyezi Mungu mlete shetani hapa sasa, na umjalie shetani ni pati ya tendo letu hili la ndoa. Si umeleta mziki? Si mziki ndo anataka, na yeye anakushawishi kwamba usinikoseshe hadhi yangu na mimi nipate japokuwa chance kidogo katika ndoa yako. Unawasha mziki kweli? Hakuwashwi mziki ikhwataliman, kunawashwa mziki, kunawashwa. Hii kuonyesha wazi kwamba kweli tunaanza mbegu kimakosa kuweka. Kwa hiyo inakuwa ni gumu kufikia katika maudhui yetu ya tarbiyatul atfali ala minhaji an-nubuwa, kwa sababu safari tushaianzia kimakosa. Kwa hiyo tutapambana na dharuba za bahari, dharuba za mawimbi, na pengine watu wazame, ndio pale talaka zipite, kwa sababu tayari tumefeli katika kuchagua mke wa kisawasawa, na baada ya kuchagua tumeharibu katika safari ya ndoa. Wewe mwenyewe swala ukuswali kwa wakati, mke hakuswali kwa wakati, na pengine katika zafafu kama hii maibilisi wamejazana, maana wanawake watatoka katika maeneo mbalimbali wakiwa na manukato, waje watangamanike katika harusi kama ile. Wametoka hawana radhi za Mwenyezi Mungu katika majumba yao, na ndoa zao hawakuzishimu, wako pale uchi na wamekuzunguka. Na umezungukwa na wanawake ambao unafaa kuwaoa, wewe uko katikati ya wao. Pengine unaanza kuangalia huku na kule, anasema kumbe mke wangu hata si mzuri kwangu, kuna wengine. Ya nini haya? Tumeanza safari kimakosa. Kwa hiyo ikhwatal iman, katika masala haya ni lazima tuyatangulize kama mukaddima wa maudhui yetu tarbiyatul atfali ala minhaji nubuwa. Taib, umeingia katika ndoa, umeleta dua zote, tayari mbegu imepatikana, mwanamke kama ule amebeba ujauzito, na huku natarajia awe ni kiumbe bora baada ya kuleta dua yako. Ametoka ikhwatal iman. Masala ya pili inayofuata baada ikhtiyaru Ummi Saleh, kumchagua mama bora, ni al-iltizamu bisunani nabii sallallahu alayhi wasallam. Na nawakumbusha Katika maudhuu ya muhadhara wetu wa Ramadhani iliyopita ilikuwa ni al-iltizamu bi shar'i llahi, lazima ujilazimishe kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiweka. Na hapa tunapata al-iltizam bi sunani nabii sallallahu alaihi wasallam inda wiladatihi. Wakati mtoto ule anaanza kuzaliwa, lazima ujilazimishe na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarbia inaanza hapa, ikhwatal iman. Mtoto anazaliwa, anakuja, unampokea vipi mtoto kama ule? Kwa shangwe na nderemo, ama utampokea vipi mtoto kama ule? Je, utampokea kwa kuanza kuchinja makaramu na kualika marafiki, au itakuwa sasa ndio ule mlango wa kila mtu kukuletea kadi na tahnia kwamba hongera umeza mtoto? Tunaanza na nini, ikhwatal iman? Tusikize mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya kwanza kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tahnikul mauludi wa du'a lahu bil baraka. Tahnik. At-tahnik imekuja, ikhwatal iman, ni antamdhagha tamra hatta yalina, uitafune ile tende. Tafuta tende mzuri, sio zile kavu kavu ambazo hata mtoto akiziingiza katika kinywa chake tayari unaanza kumkata kata zile henak, makata yake. Tende yenye rutuba mzuri, kama alivyopenda Mtume kuanza na tende ya rutab wakati wa kufungua somo ya Ramadhani. Tafuta tende mzuri uweze kuitafuna vizuri, alafu tende kama ile tudlikuhu bihinaki sabi, uweze kuisugua katika hinak. Hinak ni hii sehemu ya juu huko katika makata ya kinywa cha mtoto. Mkono wako tohara, mikono safi, umeitafuna tende vizuri, iwe ni baba pale karibu au ni babu yuko pale karibu anasubiri mjukuu wake kwa hamu, basi atembe na tende zake siku ile, aweze kumwanzia nayo katika makata yake. La kwanza alioanza nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, ana Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta bis-sibyani fayubarriku alaihim wa yuhannikuhum. Walikuwa watoto wakizaliwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakichukua watoto kama wale wakimletea Mtume kuwaombea baraka na kuwafanyia tahnik, kuwarambisha tende. Wengine wanasema ukikosa tende basi karibu kizuri baada ya tende ni nini? Ni asali. Lakini ilivyokuja sunna ni tende, na tende zikosekani siku hizi. Kwa tusikimbilie asali, tukimbilie sunna alioanza nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wanatuambia mashaikh, wale ambao wanaanza sunna hii ni mtume aliyoanza, na mtume kama tunavyomfahamu wao ni mitume wenye baraka mazuri yote wako nayo. Wakasema baadhi ya wanazuoni sunna hii ilikuwa ni khas kwa mtume kufanya tahnik. Kwa zama zetu haipati nafasi ya sunna kama hii. La, ilikuwa ni khas wakati wa mtume kwa sababu hakuna mzuri kumliko mtume, wakimkimbizia mtume kuweza kufanya tahnik. Katika zama zetu wanazuoni wanatuambia inabidi wewe mzazi utafute ahlul fadli wassalahi wal ilmi wayad'u lahu bil baraka. Utafute watu wazuri, watu wema. Ikiwa mzazi wako mwenyewe baba ni babu ni sawa sawa, ni mtu hamsu salawat, mtu wa ibada, basi babu kama ule atawali nafasi kama ile. Lakini ni babu kwamba haendi mpaka we na stimu za miraa atafune, kisha kwamba njoo mjukuu wako mwanze naye na tahniki, itakuwa ameanza kumwarambisha nini? Kutafuna mitokana miraa, sio? Kwa tutafute ahlul fadl, watu wenye ubora na salah, aweze kutanguliza. Hata hawa wanaviona usema basi ndo kunitafuta shekhe pale. Hawa mashekhe pia paka tuwapime, sio? Kuna mashekhe bimaana alkalima na kuna mashekhe mashehena pia, na wao hawana zile akhlaki za kisawa sawa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutanabaisha na wao, sio? Ambao ni ulama usu, wanavyoni wabaya katika akhiru zaman, yaquluna ma la yaf'alun, ya'muruna an-nasa bilbirri wa yansawna anfusahum, kama ilivyokuja aya ta'muruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kwa hiyo utapata mpaka tutafute ahlul fadl Wassalam. Ndio wanavyona wengine wakasimama katika simamo kwa alikuwa ni khas kwa mtume, imekwisha hiyo, kwa sababu hakuna tena wazuri baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini husnu dhanni billah kwamba auliyaullahi wako katika ardhi kama hii, watu bora wako katika ardhi kama hii, ni kuwatafuta ili wapatilize sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingi zinatoa ushahidi wa jambo kama hili, kama hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu qal, anasema ulida liya ghulamun. Abu Musa anasema nilibarikiwa kupata mtoto, fa ataitu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikamkimbiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasamahu Ibrahima, akamwita jina Ibrahim, fahannakahu bitamra, akamrambisha tende katika makata yake, wadaa lahu bilbaraka, na akamwombea baraka, kisha akampatia babake. Kwa hiyo utaona masahaba walikimbilia haraka kwamba aanze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Asma binti Abi Bakr akiwa anamzaa sahaba mtakatifu Abdullah ibn Zubair, anasema nilipata ujauzito wa mimba ya Abdullah ibn Zubair bi Makkah, nikiwa Makkah. Faqalat, nikatoka, fakharatu wa ana mutimmun, na huku natembea niko katika mwezi wa 9 nakamilisha, ay mutimmun ashhur alhamli. Qalat fa ataitu almadina, nikaingia Madina. Anatoka Maka kumkimbilia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fanazaltu biquba, nikateremka Madina Quba, nikazaa pale. Thumma ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha nikaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamweka mtoto kama ule ambaye ni Abdullah ibn Zubair katika mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma daa bitamra, Mtume akaagiza tende, famadhaghaha, akaitafuna. Thumma tafala fi fihi, akamtemea Abdullah ibn Zubair. Fakana awwalu shay'in dakhala jawfahu riqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza kiliotangulia katika kinywa cha Abdullah akawa ni mate ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume alipokuwa anamtemea. Thumma hannakahu bitamra, kisha kamrambisha tende kama ile. Thumma daa lahu, akamwombea dua ya baraka. Kwa utapata walikimbilia masahaba wa kiume kina Abu Musa al-Ash'ari, masahaba wa kike kina Asma bint Abi Bakr, walikimbilia neema kama hiyo. Kwa sunna ya kwanza, anza kutanguliza sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiseme umeghafilika, tayari ni ujauzito, amkimbiza hospitali, enda mzima mzima na tende zako, tende mzuri, na tayari pengine kuna mtu mwema unafuatana naye, na tutarajia wazazi wetu ni wema, uweze kufuatana naye akampokee mjukuu wake, aweze kuanza na sunna kama hii. Ni wewe mwenyewe unathabati kwamba asilimia najijua, bali insana ala nafsihi basira, kwamba niko sawa asilimia fulani, mengine wa Allahu aalam, wewe mwenyewe uweze kuitanguliza sunna kama ile. Ya pili, ikhwatal iman, ni sunna gani? Ni annasika. Annasika ni sunna ya kuchinja. Tumefahamu kama jina al-aqiqa, aqiqa, lakini hili jina wanavyoni wa hadithi wamesema si jina la kupendeza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha al-aq, ambao ni kuteta, sio wa uququl walidain, na kuteta na wazazi wawili. Kwa jina zuri ambalo Mtume amelihimiza na kulitaja na wanavyoni kulichukua ni jina ili la annasika, ambao ni katika nusuk, inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Uweze kumchinjia mtoto wako siku ya kuzaliwa, siku ya 7. Vile vile na ufuatilize na kumnyoa nywele zake, na ufuatilize sadaka ya mizani ya nywele kama zile. Hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pengine inakwenda kwa ule ambaye ana uwezo. Ukijaliwa ni neema kama hii uweze kuitekeleza. La tenda litushinde, sio? Lakini la kutafuta mbuzi mmoja kwa mtoto wa kike au mbuzi wawili kwa mtoto wa kiume ndio sunna. Na mbuzi mmoja 7,000 8,000, sio? Kwa hiyo ziko zijiandae mapema kwamba uanze na sunna mzuri wa safari yako wa watoto wako, kama ilivyokuja katika hadithi ya At-Tirmidhi an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu Amara bitasmiyati almauludi yawma sabi'ihi wa wad'i al-adha anhu wal-aq, kwamba hizi sunna za kunyoa, sunna ya kuchinja, Mtume amehimiza baada ya siku ya saba. Siku ya saba umuite jina, siku ile ile ya saba uweze kumchinjia, siku ile ile ya saba uweze kufanyaje? Kumnyoa. Na utaanza na nini? Kama ilivyokuja katika hadithi ya At-Tirmidhi, imeanza na tasmia, kisha na vile vile kunyoa nywele zake, kisha na kumchinjia. Na ikiwa kuna takdimi na taakhir si makosa. Ikiwa umejaliwa kuchinja kwanza, kumnyoa na baadaye kumuita jina lake, yote ni katika sunna ambayo yote yanakuja kwa wakati mmoja kwa siku moja, yauma sabi, siku ya saba. Mvulana anachinjiwa mbuzi wawili, tena mukafiatani, wanafanana kama tunavyochagua kizuri, wa inna Allaha jamilu yuhibbul jamal. Tunapochagua kizuri wakati wa kuchinja udhiya, sio? Na pale wakati wa hakika wafanane, mukafiatani, kama ilivyokuja katika hadithi. Ikiwa wote pembe zao ziko sawa, hawana illa, na umri wao ni umri wa kulingana, umri mmoja, baina takdimi na takhiri, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Usitafute mmoja mkubwa wa kilo 20, mmoja umepata mdogo wa kilo 10. Aha, hawalingani hao. Tafuta wale wa kulingana. Na wale wenye kuchinja wenyewe wana ujuzi kwamba huyu kilo kadha na huyu kilo kadha, wala ikhtilafa baina nisfi wa robo, lakini ujitahidi wawe watafanana wanyama kama wale wawili. Na mtoto wa kike anachinjiwa mbuzi mmoja. Kosa mbuzi ni kondoo, wale kwa karibu katika wanyama, mbuzi na kondoo. Ngamia haikuja hadithi, ng'ombe haikuja hadithi. Nafikiri tumefahamiana, eh? Mwenyezi Mungu kupitia kwa hadithi za Mtume anatupendea usahali. Mbuzi, kondoo, hawa wanakwenda katika sehemu moja. Na Ibn Sirin anatuambia wad'ul adha ni kunyoa zile nywele zote. Na hapa tunaanza makosa, na sote tukubali. Nasema tutamtoaje zote? Na kuna nywele hapa zinaachwa katika utosi, sio? Anasema pale kuna sehemu ya piga katika utosi huwezi kutoa nywele. Nani amekwambia huwezi? Kwa mujibu gani? Na tabibu mkubwa ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toa nywele zote, wala hakuna baridi wala joto. Maana wazazi wetu kidogo hukupa falsafa za kitabibu. Siku za baridi hupunguzwa tu. Kumbe mwerevu anasema zile alizotoka nazo ndo mzuri, nywele singa. Kwa hiyo zishikwe vile vile tu. Baadaye zikishakuwa wazipunguza, wanasema itakuwa zishashika kasi, sio? Itakuwa singa ya kuendelea. Mtume amesema al-adha wa wad'u al-adha, kuondosha nini? Uchafu. Mtume ameutaja ni uchafu ule ambao umetoka kuanzia rahim ndani ya kizazi cha mama, ametoka nao mtoto ajumiza kichwa taabani, umemweka nywele mwaka mzima hujamnyoa, kichwa ndipo pale tayari inakuwa kigumu, hakisikii chochote. Tayari wewe umemwekea uchafu juu. Ondosha zote, ni suna za Bwana Mtume. Kisha tunakosea, wengine humnyoa sehemu zote wakabakisha hapa. Tayari tunamfundisha mazingira gani? Ile alokataza Mtume kwamba alqaza, kunyoa chinja, tunasema sio chinja, tunamkora kila sehemu kipara, lakini hapa tayari zimebakia. Mtoto tayari anakulia kuanzia siku ya kwanza ama siku ya saba, wiki ya pili, ukimtembelea tayari utamuona hata kama mwanajeshi wa Amerika pengine. Pigwa chinja mzuri, hapo ndo kuna nywele mbili tatu. Sasa tusibabaike kwa ona sahihi kina balaa tele kwamba umenyoa vile, kwamba na sisi tunaona maajabu hawa, kumbe tumeanza majumbani sisi wakizaliwa tu. Tuondoshe zote kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yunsaku anil ghulami shatani wa anil jariya shatun, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Daud fi Sunani, man ahabba an yansika an waladihi falyansik anil ghulami shatani mukafiatani wa anil jariya shatun, kwamba ni wawili kwa wanaume ambao unalingana kiumri, na vile vile kwa mwanamke unamchinjia mbuzi mmoja. Kama tunavyojua lidhakari mithlu hadhil unthayin. Sehemu zote tumepigiwa mifano, mwanamume fungu mbili, mwanamke fungu moja. Vile vile katika hadithi ya Abu Daud nyingine anatuambia kwamba hili ni jambo muhimu sana watu waweze kufanya, hususan kwa wenye uwezo. Umebarikiwa na mtoto, Uweze kumchinjia mtoto kama ule, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa sunna kama hii utaipuzilia mbali na uwezo uko, basi umekosa mazuri mengi siku ya Kiyama. Nao ni shafaa ya mtoto kama ule, lau atakuwa ni mwenye kutangulia aende mbele za haki. Amezaliwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, maisha yake yamekuwa mafupi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtoto kama ule hukumchinjia siku ya saba yake, basi hana nafasi ya kukuombea shafaa. Bila shaka tunaikubali kuna shafaa ya mtoto kwa mzazi wake. Watoto wale ambao wametangulia mbele za haki kabla umri ambao wakutangulia wakubalighi, basi wale wanaomba kuweza kuwaona wazazi wao kesho siku ya hisabu. Wako pale wanatafuta wazazi wao, na ni wale watoto wa peponi. Kwa hivyo wataka kumuona mzazi akiwa wapi? Katika pepo. Na ikiwa hamuoni, ndio pale anaomba shafaa, ya Rabbi, babangu babangu, mamangu mamangu. Kumbe baba mwenyewe alikuwa bakhili, hata kuchinja alikuwa hataki. Itazame hii hadithi inasema, kullu ghulamin rahinatun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaku wa yusamma. Kullu ghulam rahina. Na rahina al-Imam Ahmad bin Hanbal ameitafsiri maanahu idha mata tiflan, mtoto ule akifariki akiwa mchanga, walam yu'aqqu anhu, hakuchinjiwa, lam yashfa fi walidayhi, hamombei shafaa wazazi wake wawili. Wayurwa an Katadata aidan annahu yahrumu shafa'atuhu liwalidayhi, kwamba mtoto ule anamkosesha neema kama ile wazazi wake ikiwa hawakumchinjia. Haya, uwezo unao na kuchinja hutaki, si ni hatari? Pengine yamekupita yaliyokupita, ulikuwa na uwezo hujui faida yake. Je, unaruhusiwa kuchinja sahihi? Hakika ishapita, inachinjwa siku ile ile siku ya saba. Na wanavyoni katika kuishambua hadithi wakasema isipite zaidi ya siku ngapi? 21. Ni wiki ngapi? Wiki tatu. Pengine hisabu hazijakonda kona, jitahidi katika hizo wiki. Lakini sunna ambayo ni thabita, Mtume ametuambia yauma sabihi, hakutuambia na usubuhi nyingine na usubuhi nyingine. Hizi ni akwali za wanavyoni. Sawa? Ukiwa utafanya bidii katika wiki yako ile ile ambayo ndio itakuwa rasmi, leo ndio official jina lake, na umechinja na umemnyoa, utakuwa umepata yote kwa pamoja. Na tasmia ikhwatal iman, kuna suala ambalo huenda pengine itakuja baada ya darasa, lakini nitalimaliza. Sunna ni kumuita siku ya saba, sio? Je, nikitanguliza jina siku ya kwanza, ile ile siku ya kwanza amezaliwa nikapeana jina, kama unavyojua pia hata hospitali kuna registration za haraka zile sile. Kwa hivyo ni sunna vile vile kuweza kumuita hata siku ile ya kwanza, kwa mujibu wa hadithi ambayo tumeitanguliza kwamba alipompelekea Mtume alimuita nani? Ibrahim, kisha ndo akamfanyia tahnik, kumrambisha ile tende. Na sunna ikhwatal iman ni tujitahidi kuwapa majina mazuri watoto. Hii ni sunna. Na majina bora ambayo Mtume ametufundisha ni Abdullah, Abdurrahman. Na kunaingia katika Abdullah na Abdurrahman majina ambayo yana idhafa na jina la Mwenyezi Mungu, Abdul Aziz, Abdul Ghafur, majina ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume ametaja mangapi? Mawili, Abdullah na Abdurrahman. Hao ni katika majina mazuri. Hatukupata majina ya kike, lakini majina ya kike wakati wa Mtume masahaba wako kuna kina Asma, kuna kina Sumayya, kina Juwairiya, majina masahaba yako. Na hayo ndo majina ya kuwaita. Tutafute majina ya musalsalat hivi vipindi vya siku hizi, Asmahani, sijui nani nani. Asma peke yake kama ilivyokuja Dhatun Nitaqain, Asma bint Abi Bakr. Usiongeze jina lingine hapo mbele. Haya ni majina ya kileo yenye madaha fulani, pengine ni actress yule, sio? Katika musalsal fulani umevutiwa naye, unatazama vipindi, unabandika majina. Majina yanayokosekana katika asili majina yetu ya Kiislamu, majina mazuri. Haya, hutaki majina yale, majina ya wazazi wako yako ya kizamani, sio? Muite jina la mzazi wako. Na watoto wa leo pia hawayataki haya majina ya wazazi. Baada ya kikua tunaenda kubadilisha birthday, kule nasema ile jina wenzangu wananicheka shule, sio? Kwa hivyo nabadilisha jina. Wewe unamuita jina hili, mara wakati mtoto wako ampeleka kitambulisho kwamba baba natumia hili, au unaenda kuchukua matokeo yake ya shule, watafuta jina la mtoto wako katika listi, na mwanangu ameonewa hakutoka katika mtihani, Wa darasa la 8, kumbe jina la mtoto wako liko pale lingine. Wewe unamfahamu kama Mwanaisha, sasa amekuwa ni Aisha pangine. Na hakwenda mbali, amejaribu kuwa hapo hapo karibu, sio? Mwanaisha, Aisha. Kisha pia tunayakosea utamu wake, ikhwatal iman. Haya majina mazuri tunapoyatamka tuyatamkeni vile vile yalivyo kwa lafdhi ya Kiarabu, sio Khadija. Tusibadilishe tukatimia ile imala za kwetu majina ya Kiswahili. Aisha sio Aisha, Muhammad Muhammadi. Ahabul asma tuite kwa majina kweli. Muhammad, mtume aitwa hivyo Muhammadi, Muhammad. Na utaona miujiza katika maandishi ya Kizungu, kila mmoja mara Muhammad, mara moja Muhammad kwa mimu moja, mmoja miti ya shada mimu mbili Muhammad, kila mtu andika kivyake. Inakuwa sasa mashtaka katika bathi kule, bathi imeandikwa makosa, rekebisha taka passport ya mwanangu. Ahabul asma ambayo mtume ametufundisha ni Abdullah na Abdurrahman. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibadilisha majina mengine ambayo si mazuri, aliyabadilisha. Kama kuna mmoja alikuwa akiitwa jina kama hili Barra, naye ilikuwa ni Zainab, akaitwa Zainab. Alikuwa ni Barra, mtume akamuita Zainab. Na mmoja alikuwa akiitwa Asia, na Asia maana yake katika lugha za Kiswahili tukitafsiri ni mpenda kuasi, huyu hana mazuri. Tukamwambia Asia, akambadilisha akamuita Jamila, akaweza kubadilishwa jina kama hili. Mwingine mtume anamuuliza jina lako nani, akasema Haznun. Hapa ni huzuni kuruka tu. Huzuni kuruka, bali mtume akamwambia anta sahlun, utakuta jina Sahal. Na hadithi hizi ni Bukhari na Muslim amezitaja, ni hadithi sahih, na vile vile imethubutu katika sahihi Muslim kwamba mtume amebadilisha baadhi ya majina ambayo maana yake ni uzito. Tuna majina yetu Kiswahili, ndugu zetu ambao Kilifi na kuendelea na majina kama Shida, sio wako Shida, tumbadilishe, tutamtaja sasa Raha, au mwingine akiitwa Dhiki tutamtaja sasa Faraja. Tunaweza kubadilisha majina. Na wewe pia ukiona jina lako halifahamiki, ukimuuliza babako ili jina maana yake, inasema ni jina tu tumelipata huko, inna wajadna abana, basi tutafute zuri, nenda kalibadilishe. Ni sunna hila kubadilisha madamu huridhiki nalo, ni sunna kama ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya, tumepata sunna hii kuchinja, tumemnyoa nywele zake zote, na tumejaliwa kuingia katika sehemu nyingine ya sadaka. Vipi sadaka tutaitoa? Ni ule uzito wa nywele zake tunazipima. Biwaznati sha'rihi, tunaweza kupima ile nywele ambazo umezitoa zote, usibakishe kitu huko juu, zote ndio uweke katika mizani upime. Mizani gani ya jamaa ya kupima sukari na tende? Ni ile mizani ambazo tunapimia fedha wa dhahab, kuweza kutafuta ni gramu ngapi ya uzito wa nywele kama zile ambazo zimewekwa. Nafikiri tunafahamu eh? Ukipata kuna gramu 0.5, tafuta fedha yenye kiwango cha gramu 0.5. Ushapata kiwango kile, muulize sasa wale sonara, shilingi ngapi inauzwa hiyo? Shilingi 3000. Hizo 3000 kazitoe sadaka. Tumefahamiana? Hivyo ndio sadaka inafanya. Paina amezaliwa na nywele nyingi zimekupa gramu moja, na hii gramu moja ni kubwa sana. Akalabia itakuja 0 point kadhaa, 0 point kadhaa, ifiki ile moja, gramu moja. Nywele za mtoto kama unavyojua zile. Lakini inapopatikana kipimo, kipimo kile ndio inachukuliwa fedha thamani yake. Fedha ikiwa na kipimo hiki inauzwa shilingi ngapi? Atakwambia pesa fulani. Na pengine ni hesabu ndogo, fedha mnajua sio dhahabu, eh? Thamani pengine baina ya 700 au 600, 1000. Hii hujashindwa kutoa sadaka, sio? Umekuwa umetanguliza mazuri ya mtoto wako ambaye tayari kabla hujaanza kumlinda katika kumlea ushamzunguka na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza shetani hamdhuru tena ule mtoto kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, hawezi kumingia, kumdhuru kiafia, kila kitu. Hadithi ni am, imekusanya madhara yote. Usema la kwamba mbona ameanguka amevunjika miguu hukumchinjia. Wengine washajenga fikra kwamba ukimchinjia kumbe ndo pale mtoto viungo vyake vinakuwa kamili kamili, hawezi kuvunja. Na usivunje nyama, ukichinja usivunje nyama. Ah, utakula vipi mbuzi huo? Tutamla mzima mzima. Wakwambia tutoe katika mafasil viungo, hatuna budi.
Tutamchinja mbuzi yule na viungo vitakatwa vile vile ili nyama tuweze, lengo ni nyama, sio? Lengo si mafupa, kwamba tukiacha vile vile vilivyo tutawapa watu shida pia kuchemsha jamani. Sufuria zingine mpaka tutarudi misufuria sasa. Ni kuchinja na kugawanya nyama kama kawaida tunavyofanya. Ima watu wako nyumbani, majirani, gawanya vile unavyotaka. Ukifuata mwongozo wa thuluthi tatu ni bora. Wewe nyumbani, majirani na wengine uweze kuzigawanya sunna kama ile. Au uweze kupika, pengine kuweza kuita watu na majirani maskini ili waweze kutabaruk na chakula kama kile. Kwa hivyo ni sunna ikhwatal iman kuweza kumtolea sadaka mtoto wako ambaye umejaliwa kupata, ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Tanguliza sadaka ya thamani ya uzito wa zile nywele zake ambazo umezitoa, na hayo ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna nyingine ya ikhwatal iman ni ashukr, kushukuru. Tunaona darasa ya kwenda katika tarbiyatul atfal ni darasa ndefu, kwa sababu tunalea yale matangulizi ya kwanza kabla mtoto hatujaanza kwenda naye mbio. Kushukuru neema kama ile Mungu amekupatia. Kuna wenzako hajaipata, na ameoa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, anabadilisha hawa, anatafuta wengine, anakwenda hospitali, anakwenda huku na huku, mwisho anapimwa anaambiwa hamna kitu. Kwa hivyo wewe umeingia katika ndoa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwanamke tayari amepata ujauzito, alhamdulillah, shukuru. Wala usiseme ni simba, la haula wala quwwata illa billah. Na wenzako kama wewe pia masimba wengine wamepiga mbizi bahari zote, lakini lulu hawakuipata. Sasa umepata neema kama hii, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni sunna. Kila ukipata neema uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sujudu sajdatu shukr ambayo ni moja. Mwenyezi Mungu ameniruzuku neema ya mtoto, nashukuru shukurani kama hiyo. Kwa sababu ni neema kuwa na mtoto. Wewe pengine uko na wazazi wako unawashughulikia, sio? Alhamdulillah. Na wewe tamani nawe pia watoto wako waje kukushughulikia. Katika zama zetu hawa watoto kama hukuzaa watoto wa ndugu yako watakupiga vikoto. Wakati umekuja katika umri ambao tunasema adhra lil umr, umri ambao umerudi kama kijana, kukojoa ni hapo hapo, choo ni hapo hapo, hawatakusafisha wale, utakula vikoto kama chuoni kama wanavyosema. Lakini ukiona wako, hao wako pia ni mtihani wengine. Ikiwa hukumlea vizuri, atakupeleka katika jumba la watoto. Atakupeleka katika jumba la watoto. Mmoja jumba la wazee. Leo na wengine huko. Mmoja katika clip ambazo tunaziona za fawaid nchi za kimagharibi, mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi msikitini. Nafikiri wengi wameona katika da'wa zikitumwa hizo. Kaonekana mtoto anaingia wa kizungu, amevaa vizuri, kaingia msikitini. Yule shekha akamfuata akamwambia, mzazi wako yuko wapi? Akamwambia mamangu yuko nje. Mbona hakuingia? Jua Waislamu. Akamwambia haizi ingia. Yule shekha akatoka kutazama ni mama yupi. Kamwona si Muislamu vile mavazi yake na nini. Akamwambia ni vipi, mbona umetuletea mtoto? Asema mimi majirani zangu ni Waislamu. Napoona vile wanavyoheshimu wazazi wao, vile wanavyowaenzi, na kuna vizere pale wazee wanaheshimiwa, nimevutiwa sana na hii dini. Kwa hivyo mimi nataka mtoto wangu awe kama wale, aniheshimu, anienzi nikiwa mzee, asije akanipeleka jumba kama lile. Huyo si Muislamu, amevutiwa na tarbia zetu, kwamba aweze kumwenzi ule mzazi wake. Kwa hivyo ni neema ukipata mtoto, watarajia kwamba utamlea vizuri, akuangalie. Wakamata dinu tudanu, wewe umemwangalia vizuri mzazi wako, na wewe utaangaliwa vizuri na watoto wako bila shaka. Kwa hivyo ni neema uweze kutoa shukurani, usujudu sajdatu shukr, uinue mikono yako umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada dhalika mama atawale pati yake ya ulezi, na kwanza kabisa naanza ni arradhaa, kumnyonyesha ule mtoto kisawa sawa. Na hapa barobaro mutanabba, wengi hawataki wake zao wanyonyeshe, wataka mwanamke abaki vile vile kama msichana. Nafikiri tumefahamiana. Uko tayari kutafuta mikebe ya maziwa yenye vitamini mbalimbali, sijui mbalimbali, mama baki vile vile, haliwezekani. Wamanuamiruhu nakisu.
Madamu ashazaliwa, atakuwa, atakwenda msichana wa kupendeza, atakuja marhala nyingine, atakuwa marhala ya mama kupita kiasi, atakuja atakuwa nyanya yule, atakuja nyanya mkubwa, na pengine sasa hapo ndio ule umri mpaka unasema Mungu afadhali sasa fanya yako. Lazima tutakwenda kule. Hakuna utoto. Na kupenda mazuri hayo, ingekuwa pia kuna sindano ya kupiga pia, vibarobaro vingeamrisha wapige sindano wake zao wabaki katika hali ule ule ujana. Nini? Neema ziko, unao uwezo wa pili, mathna wa thulatha wa rubaa, sio? Wa ile mathna akatafute mdogo mwingine, naye pia atakuja mzee. Akija mzee rudi tena sasa wa thulatha akatafuta tena mdogo. Wakati ule utafuta wa thulatha, kwa maana huo wewe pia ushakuwa kizere. Pia huko tena ukienda pia hawakutaki tena, sio? Hawakutaki tena. Kama ule mmoja alivyoimba akisema, fa in tasaluni bin nisa'i fa innani khabirun bi adwa'i nisa'i tabibu idha shaba ra'su al-mar'i aw kalla maluhu falaysa lahu fi hubbihinna nasibu yuridna tharaa al-mal haythu wajadnahu wa sharhu ash-shabab indahunna ajibu. Itafika wakati wewe ushakuwa kizee na wao pia hakupendi, na wao pia hupenda ule ubarobaro, hata ukaenda na mali yako, japokuwa nasema siku hizi mtu upendwa kwa poti lake, so lakini nafika mahali ile poti inawekwa kando, wanatafuta sharhu shabab. Waendelea kuchagua, na wewe utafika umri huo huo. Sunna mama atangulize arradhaa, kumnyonyesha, na maziwa ya mama yana umuhimu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuhimiza katika Qur'ani kuambia mama zetu waridhie hili la kunyonyesha, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha. Wanyonyeshe miaka mingapi? Miwili. Maziwa ya mama yana umuhimu wake, na matabibu wale wanakwambia miezi 6 asipewe maziwa aina yoyote ili mtoto aweze kuwa na afya bora, isipokuwa ikiwa mama kama ule ana matatizo ya siha, ana madhara ya kiafya, basi tutaangalia hali nyingine, ima kutafuta mwanamke ambaye amezaa na siha mzuri anyonye kupitia kwa maziwa ya mama kabla ya maziwa ya unga na mihogo. Maana maziwa ni mihogo tu, usisikie si maziwa. Maziwa ya mama yaweze kutangulia, na hii itakuwa unaanza kumkuza ule mtoto kwa mbolea mzuri ambao inatoka kwa mama, ambao tabia yake iko pale. Amebeba ujauzito wake miezi 9, kisha amemtoa mtoto kama ule, kisha anamnyonyesha mtoto kama ule. Baada hapo, ikhwatal iman, nini kitafuata? Ni ad-du'a. Ad-du'a, kuomba dua. Umefanya yote, umeregesha shukurani, mama ananyonyesha, wewe mzazi simama na dua. Na hili ndilo waliosimamia mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia mitume walipokuwa wameruzukiwa neema ya watoto wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika Suratul Furqan, sifa za wale ibadur Rahman. Mwenyezi Mungu anatuambia, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Waja wema waliosifiwa katika Suratul Furqan. Utapata kuna sifa nyingi pale, wa ibadur rahman, wa ibadur rahman, ziko pale zimejipanga vizuri. Watu gani hawa wema, waja wa Mwenyezi Mungu? Moja ni hawa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupatie watoto ambao watakuwa ni tulizo la macho yetu. Maana tulizo gani? Tukiwaona twafurahika ni wazuri, wamenukia kisiha? La, kwa matendo watakaoyatenda ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwaona tunapata burudani au furaha katika macho yetu kwamba naam, yaabuduna Allah, wanaswali, wanafunga, wanasoma Qur'an. Hilo ni tulizo tosha. Haikusudiwa hapa qurrata ayun ni tulizo la macho kwamba ni mzuri, kama mtu anamwambia mke wake qurratu aini kwa maana ni mzuri wa pambo. Qurratu aini umuone anasujudu mke wako, anaswali, ndio huo atakuwa qurratu aini. Lakini haswali amefuga kucha kama shetani, kisha mwambia qurratu aini kwa maana mzuri wa macho yake, na wewe umevutiwa na macho. Ibada kusudiwa katika qurratu aini, unavutiwa na zile ibada zake. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waja'alna lilmuttaqina imama, kupitia kwa uzuri wa huyu mtoto huyu anayekulia na twaa ambaye anatufurahisha, ya Rabbi mjalie kwamba ni kiongozi, wale watoto wengine waweze kumuiga mtoto kama huyu. Ndio kusudio la hili aya, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Dua hii to kuanzia katika nikaha pale, ukimaliza tu haya, wa ana zawajtuka, na mimi nishakuozesha. Sheikh ya Muqadhi anakusomea moja katika dua ni hizo, Rabbana hablana min azwaj, akukumbusha anza na dua kama hizi. Hii ni dua usome ushapata neema kama hii. Na wakati pia pengine mimba inaendelea, dua kama hii ukithiri, hablana, tupe Rabbi, aje akiwa uko hivi, akiwa na shari usiniletee, niletee mzuri, kwa sababu watoto ni fitna, na kwa pande mwingine fitna, watoto ni zina, ni pambo na ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio aya inaposema ikiwa utawalea vizuri mtoto, paka mama ni adui kwako, kwa sababu mwenyewe hukulea vizuri katika nyumba kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, tazama Ibrahim alayhi salam, vile vile naye akiomba dua, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ibrahim alayhi salam pia anaomba dua, e Mwenyezi Mungu jalie huu mji ni mji mtulivu wenye amani. Na ni mji gani? Makka. Ushaombewa dua na Ibrahim alayhi salam, utulivu kuruka mpaka kiyama pale. Wajunubni wa baniya, mimi mwenyewe Ibrahim na watoto wangu utuepushe kando na kumwabudu sanamu. Ni dua hiyo. E Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu huu awe mwema. Si lazima Kiarabu, Kiarabu kama hakipani. Dua awe mwema, mtoto mzuri ambao ataigwa na wenzake kwa mambo mazuri yake. Wa qawluhu rabbi ij'alni muqima as-salah, Ibrahim katika aya nyingine, e Mwenyezi Mungu nijalie mimi ni katika wale ambao wanasimamisha swala. Wa min dhurriyyati, na hapa mpakubwa, watoto wake na vizazi vyenye kuzalika mpaka ameingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu kutoka kwa Ismail, na Ismail min Ibrahim alayhi salam. Rabbana wa taqabbal dua, dua hiyo wewe mwenyewe uwe ni mwenye kusimamisha swala na watoto wako na kizazi kinachokuja chini ya watoto wako, wajalie ya Rabbi ni katika miongoni wa wale ambao wanasimamisha swala. Zakaria alayhi salam, na hii sikilizeni, kuna faida kubwa hususan kwa wale ambao hawajawaruzukiwa watoto. Zakaria alayhi salam, kama tunavyomjua, umri ulienda na hajaruzukiwa mtoto. Katika safari zake alipomtembelea Maryam mamake Isa alayhi salam, na yeye ndo amechukua jukumu la kumlea Maryam, wakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Yeye ana jukumu la kumlea, lakini kile anapomtembelea Maryam katika ule msikiti anampata tayari katika ile sehemu yuko ana vyakula na matunda ya kiajabu, matunda ambayo ni ya kusini, yeye akonayo katika kaskazi, kipindi ambapo haiwezekani matunda kama yale kupatikana. Ambaye ya Maryam, anna laki hadha, kwa sababu kafala iko kwangu mimi, ndo na jukumu la kukulea na kukupa chakula na kila kitu kwa uwezo wa Mungu ambao amenijalia na umaskini wangu, lakini mbona tayari naona kuna matunda ya kiajabu ajabu. Je, jamaa washaanza anza hapa kuleta matunda? Jawabu lake hakuchelewa. Maryam akamwambia qul huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hilo neno lilipomalizika, Zakaria moja kwa moja aliondoka kwamba naam, kuna dua mimi sijamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila wakati namwatia Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alionipangia, lakini nahitaji niombe dua kama hii baada kupata faida ya neno kama hili kutoka kwa nani? Kwa Maryam. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika, aya inasema hapo sasa, hunalika daa Zakaria rabba. Aya hii imekuja baada ya aya hiyo, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tazama Mwenyezi Mungu anasema hunalika, baada ya hapo ndo atoke sasa faragha kumuomba Mwenyezi Mungu. Hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe ya Rabbi Nipe hii dua, siku nyingi sikupi, siombi, lakini sasa nahitaji. Nipe ya Rabbi mtoto mwema mzuri, innaka samiu dua. Dua haikucheleweshwa. Mwenyezi Mungu akampa bishara, anakuja Yahya, mpaka mwisho wa aya. Kwa dua tusisahau. Unajua mambo yanaendelea, umeomba dua za kwanza, matendo ya dua, mimba ishashika, dua Rabbana hablana. Kila wakati unapokumbuka, unaposwali, omba dua, watatoka kama ilivyokuja katika aya innaka samiu dua, Mwenyezi Mungu atajibu dua kama ile. Wewe unaomba kisha Mwenyezi Mungu asikujibu. Na Mwenyezi Mungu ashatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li. Hapa kuna sharti, ujibu da'wata da'i idha da'ani, kisha Mwenyezi Mungu akasema falyastajibu li, wasimame imara kutekeleza taa, waniabudu kisawasawa, itakuwa ni rahisi kuweza kujibu dua kama ile. Lakini unainua mikono yako taabani, chakula chako kibaya, haramu kuruka, anna yustajab. Dua kama hiyo itajibu wapi? Kwa qaribun yujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi. Zimewekwa lugha mbili kali hapo. Falyastajibu ni ijabatu da'wa, taa, unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wepesi. Mwenyezi Mungu anaona haya katika hadithi ilivyokuja, anapomuona mja wake ameinua mikono anamuomba Allah kumregesha sifir, zero. Mwenyezi Mungu anaona haya, yeye ni muhtaji, anaomba kisha sipewe, anapewa. Kwa hiyo tumuombe dua ule ambaye hajaruzukiwa kama Zakaria alayhi salam, akae faragha na Mola wake, amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja ni dua aya hii usisahau, ya Rabbi nipe kama ulivyompa Zakaria alayhi salam. Sio kwa umri kwamba umepita, sio kwa umri mwanamke ashakuwa ajuza ni kinyanya tena miaka 70 80 kuendelea. Mwenyezi Mungu anaweza kama alivyostajabu Zakaria. Kivipi? Na mimi hali yangu ishakuwa hivi na mke ashakuwa mzee. Akamwambia ikiwa nimekuumba haikuwa chochote nitashindwa. Wa inma idha arada amruhu wa inma amruhu idha arada an yakula lahu kun fayakun. Itaingia moja kwa moja kwa dua yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa thabati yako na ikhlasi yako Mwenyezi Mungu ataipokea dua kama ile. Na ikiwa hukujaliwa ni katika ile mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye anakadiria maisha ya mwanadamu. Huenda pangine wangekuja watoto wako wangekutia wazimu, na pangine ungesema afadhali sikuzaa. Kwa hiyo ikiwa umeona hukujaliwa ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usikate tamaa, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku. Wala haina maanisha kwamba ubadilishe. Itakuwa sasa wewe kinuka mito, sio? Mara mwacha huu atafuta huku kwingine. Ukimwacha yule ndo ameruzukiwa naye kupata ujauzito azaya, kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenitoa kule, kumbe ilikuwa ndo hali ilivyo, Mungu amenijalia huku. Wewe huko zunguka huku kila mahali, kile unayemwacha akiolewa upata mtoto. Mpaka sasa nasema sasa nimetoa mkono, ni kubaki tu sasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba dua kwa ule ule wa kwanza. Omba dua kama alivyoomba Zakaria alayhi assalam. Ikhwatal iman, inayofuata baada ya dua ni masala ya riayatul atfali wa al-infaq alayhim min halal. Mtoto ashazaliwa, mtoto ananyonya, mtoto anaanza kula, anahitaji kuchungwa vizuri. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Na kubwa zaidi hapa ni al-infaq min halal. Uhakikisha kwamba kile chakula sasa kinachokuja nyumbani, na kabla ya hapo hususan ikiwa mama ni mjamzito, tahadhar, usije ukaleta chakula ambayo ndani yake kuna shubha ya haram. Ima pesa zile ambazo umenunua chakula si pesa mzuri, ni pesa ya riba, ni pesa pengine umenyang'anya, umefanya khiana mahali, udanganyifu, umeenda kukoni watu ukapata pesa ndio kanunua chakula kama kile, mama baadaye akule, na vitamin kama zile zinakwenda kwa mtoto akiwa tumboni. Wanawake wema waliopita wakati wa maswahaba, wakati mume anatoka kwenda kazini, walikuwa kifunga nguo zao imara, wakimwambia kabla hujatoka ngoja kwanza, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko unapokwenda umche Allah, Usije ukatuletea chakula cha haramu katika nyumba zetu. Watoto wakakula, mimi nikakula, ndipo pale watoto kama wale wamezaliwa katika mazingira ambayo si mazuri ya uharamu, kula kwao vyakula vya haramu, watakuwa uzuri gani? Kukua kwao ile nguvu zao tayari ni mbolea ya haramu. Na hii ni msiba katika mujtama wetu. Ndugu zetu hawa walio mabarabarani, utapata baada ya dakika nipe pesa, nipe pesa, nipe pesa. Mpaka watu siku hizi akija kuposa nyumba yako akiwa ni traffic, afadhali umfukuze. Sio? Maki hawana cha halali hawa. Wataziokota barabarani, watakuja nazo nyumbani. Zile zao za halali zinabaki bank. Zikitumwa banki kule na serikali wanazikalisha kule. Wao wataka hizi kila siku, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 500, shilingi 1000, nunua chakula jioni kinakwenda nyumbani. Na tunao ndugu zetu wa Kiislamu, sawa katika serikali ya juu ambayo ni government au hizi za county, wako pia Waislamu na wako katika mlango huo huo kunyafura nyafura. Sahaba wa kike amwambia mume, jitahidi huko unapokwenda usije ukanyakura ama ukafanya khiana katika biashara au jambo lingine ukasababisha sisi kula chakula cha halali. Watoto wana haki ya kuchungwa vizuri, ikhwatal iman. Walahum haqqu ri'ayatu as-sihhati al-jasadiyya, kwamba pia wana haki tuangalie siha yao ya kimwili, wanakula vizuri, unatazama hali yao ya kiafya, na tayari wanakula vizuri chakula cha halali, na anapotokea madhara ya kiafya uweze kuwashughulikia, kwa sababu hiyo ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Na neema hii ya siha ni neema kubwa sana, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema hizi mbili watu huzipenda sana, mtu kuwa na faragha, hana dhiki ya mambo ya kumfuata hapa na pale, na neema ya pili ni asiha, kuwa na siha. Kila mtu apenda neema kama hii. Kuna wenzetu wengine asubuhi akiamka mpaka ameze dawa, ikifika jioni mpaka alale na dawa. Sasa wewe ukiamka alhamdulillah na siha yako asubuhi, wiki, wala usiseme kwamba la pengine Mungu hanipendi. Pia ni neema Mungu amekupa hiyo ya siha. Ukapewa dalili, wewe hujaugua hata wiki moja, hata kichwa hakijakuuma, basi Mungu hakupendi. Ikawa sasa huomba Mungu akupe maradhi kwa sababu ushapewa hadithi, idha ahabba Allahu qauman nibtalahu. Hata mwaka kwa hukuugua, hiyo ni neema Mungu amekupa, neema siha. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima tuangalie watoto katika hali hiyo, kwa sababu pale kunapokuwa kuna pepo mbalimbali za kimitaa, maradhi, mafua, homa, mpaka ule mtoto kuweza kushikana, tutajua hiyo hali ambayo inakuwa. Uwe na subra, uweze kukimbilia katika siha. Na kuna pengine ni ala, vifaa vya kuweza kulinda siha yake ziweze kutumika, na huki kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie siha mtoto wako. Aklul halal, mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamehimizwa. Je, mimi na wewe au sisi na watoto wetu? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Mu'minun anasema, ya ayuha rusul, ya ayuha rusul kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Enyi mitume, kuleni vizuri, at-tayyibat, halali, vyakula vya halali, na mutende matendo mazuri. Wanaambiwa mitume, al-mursalun wal anbiya, maswahaba, sisi na wanaokuja, kwamba aya hii inatuhusu kila mtu, kwamba tunatakiwa kula vizuri na kutenda mazuri. Na kama inavyofahamika ikhwatal iman, katika tarbia ya kukua kwa watoto, ikiwa kile chakula ambacho mama anakula si chakula kizuri, chakula cha haramu, na kuna vile vinaopatikana kupitia kwa chakula cha mama kinakwenda kwa mtoto, itakuwa ule mtoto tayari katika mbolea ya kukua kwake kuanzia akiwa janini katika kizazi cha mamake tayari anakuwa kwa haramu. Anakuwa kwa haramu mtoto kama ule. Mpaka kuzaliwa kutakuwa ni hali taabani. Tarbia itafaulu vipi kwa mtoto kama ule ambapo mzazi mwenyewe ashakosea kuanzia mtoto kama ule uko katika tumbo la mama mpaka kukua kwake, na huko anapeleka nyumbani kwake shubha ya vyakula vya haramu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa takdim ya muhadhara wetu wa leo tuweze kukomea hapa, na tutaanza kuingia inshallah katika wiki inayokuja Tarbiyatul atfali ala minhaji nubuwa, tuanze kuwalea kupitia miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuanze na nini na jambo gani tuwafanyie mpaka watoto kama wale wawe wamefika katika marhala ya kubalighi, dhamana na jukumu liondoke kwa wazazi wawili, tumwachie nafasi kutekeleza ibada yeye mwenyewe. Naona ndugu yangu ainua mkono, masala yako subiri, yatakuja mengi sana na nayasubiri kwa hamu, kwa sababu tarbia ni muhimu sana ya watoto wetu katika mustakbal. Naam, tukomee hapa, tutoe nafasi ya swali. Naona kuna ndugu yetu ameinua mkono pale aweze kuuliza. Naam. Mashallah, swala zuri sana. Amesema mbona haikuja kutajwa masala ya kuadhinia? So watu adhini. Kuna wengine huadhini kwa sikio la kulia na kuna wengine hukimu kwa sikio la kushoto. Sinafahamika hivyo? Taib. Tuyasikilize kwa makini haya masala. Na hili swala kwa bahati nilipokuwa na muhadhara kama huo katika Masjid Aisha Malindi, mmoja wa waliohudhuria akauliza hivyo hivyo, kwa sababu haikutajwa katika darsa kwa mafumo ya adhan, akawa na hamu kuuliza kama wewe. Bila shaka tunafahamu kwamba katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi sahihi na hadithi ambazo ni dhaifu. Na wanavyoni wa hadithi kwa uwezo wao, kila mmoja amekwenda mbizi kisawasawa kuhakikisha anapokea hadithi ambayo ni sahihi au ni dhaifu. Na katika misimamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa, hadithi inapothubutu udhaifu wake au ina udhaifu zaidi, hadithi kama ile haitumiki katika kazi zozote. Huu ni msimamo wanavyoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ila ikiwa hadithi ile ambayo ni dhaifu kisha imepata nguvu kwa kupitia hadithi zingine au kwa njia nyingine. Mfano hadithi imepokewa na Abdullahi, na hadithi kama ile imepokewa na sahaba mwingine, na hadithi kama ile imepokewa na sahaba mwingine, inapata nguvu, inakuja zikashikana zikapata nguvu, hadithi ile katika misimamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa inaweza ikatumika. Lakini hadithi ambayo iko hadithi ya Rafi' an abihi, anasema nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwadhinia Al-Hasan adhan wakati alipozaliwa. Hadithi hii wanavyoni wa hadithi wameidhufisha, tena shadidu dhuf. At-Tirmidhi katika kitabu chake ameitaja ni hadithun hasan, ni hadithi mzuri. Al-Sheikh Al-Albani katika kauli zake mbili, kauli ya kwanza baada ya kuitazama ile hadithi akaidhufisha, kisha akasema ikapata nguvu kupitia kwa hadithi nyingine kama ilivyokuja katika kitabu cha Ibn al-Qayyim Tuhfatul Maulud, akaitilia nguvu. Kisha baada ya kupata katika kitabu cha Ash-Shu'b lil-Imam al-Baihaqi kuitazama ile hadithi kwa upana na kuishambua, akapata hadithi ina udhaifu zaidi, shadidu dhuf. Wakati msimamo wake wa kauli ya kwanza kwamba inao uzuri wa kutumika imepata nguvu, akasema tarajaa anil qawli al-awwal. Al-Sheikh al-Albani akaacha msimamo wake wa kauli ile ya kwanza na amesimama katika hadithi hii ni dhaifu, tena shadidu adhaf, ina udhaifu wa ziada. Kwa hivyo wako wanavyoni mpaka leo ambao wanaitumia hadithi hii wakasema yustahabbu al-adhan, sunna kuadhini. Na kuna wanavyoni wamesimama katika msimamo wa huja ile ile kwamba hadithi ikiwa ni dhaifu tena shadidu dha'af haifanyi kazi. Kwa hivyo sasa tusimame katika mujibu wa manhaji yetu ya Ahlus Sunna. Tunaposema kila dhaifu itafanya kazi, ndio tunafungua milango, hii ni dhaifu pia afanya kazi na hii ni dhaifu inafanya kazi. Kuna kipimo cha kupima udhaifu. Udhaifu kidogo ikiwa itapata nguvu kwa upande mwingine inabadilika inakuwa hasan, inatumika. Lakini ikisimama kwamba hunaka shadidu dha'af kama maprofesa wa hadithi walivyotueleza kina Sheikh Al-Albani rahimahullah, tutasimama pale pale. Hatuna elimu ya kuwazidi kwamba hadithi hii ni dhaifu, haikuthubutu. Na kuna kitabu ambao kina maudhu kama hii inayozungumza Tarbiyatul Atfali ala minhaji nubuwa wa bayanu huquqihim fil Islam, Sheikh amesema ni bid'atun, hadha al-amru lam yathbut 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo hili halikuthubutu katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaidhoofisha hadithi akisema ni shadidu adhaf. Japokuwa Imam Ibn Qayyim ametaja katika kitabu chake, Sheikh Ibn Baz ametaja, Uthaymeen ametaja, lakini msimamo wa Sheikh Al-Albani katika hadithi ni hadith dhaif. Sasa utabaki na wewe utaitumia kazi ya hadithi dhaif ama hutoifanyia kazi. Nafikiri imefahamika. Naam. Anaweza. Katika baba pengine mtoto wake hana uwezo wa kuchinja, lakini baba uko sawa, ambao ni babu au pengine ammi au pengine mjomba, unaweza. Lakini sasa huchinji wewe, kwamba wewe huna uwezo, shika. Aenda kanunue sasa mchinji. Itakuwa wewe umempatia uwezo sasa wa kuweza kuchinja. Naam. Naam, bismillah. Bana ndio. Nafikiri naam. Naam. Mukafiatan. Mukafiatan. Wakiwa wa kiume ni waume wawili, na wakiwa ni wa kike basi wa kike wawili. Itaingia maana ya mukafiatan. Shati inatumika hapo, inatumika wa kike wa kiume, jina moja tu. Hutumika moja. Tahnika ameuliza mzee wetu, je, baada mtume kuondoka kuna mwingine alifanya? Baada mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafikiri maswahaba. Nafikiri tumetanguliza katika darasa yetu kwamba kuna wanavyoni kwa msimamo wao wanasema tahnik ni khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna tena mzuri baada yeye. Sawa? Ikakomea pale. Je, wakati wa maswahaba walifanya? Hatuna athari. Hakuna athari. Sasa je, jambo likiwa, swali litarudi hapo. Jambo ikiwa mtume amelifanya katika wakati wake, katika jambo kama hili la sunna, laweza likaendelea ikawa ni am kwa sisi? Wanavyona wamezungumza masala hayo kwamba sio jambo likiwa limebaki wakati wa mtume peke yake, maswahaba hawakufanya, tabiina hawakufanya, kwa sababu fadhili sasa zimekuwa kila mmoja, kwa sababu baada ya mtume nani bora mwingine? Sahaba. Sio? Kwa hivyo wewe sahaba, wewe sahaba, wewe sahaba, kila mtu afanye tahniki mwenyewe. Umefahamu? Kwa hivyo alikuwa hakuna tena nafasi ya kumkimbilia mwingine, kwa sababu sahaba wote wako katika martaba moja, kulluhum udul, sio? Baada ya mtume wote wako katika daraja moja. Kwa hivyo kila mmoja akaanza kwa kivyake, kwa sababu hadithi inaweka wazi, inabainika wazi kwamba hakuna tena alikimbiliwa. Je, baada ya mtume kulendewa Abubakar? Hakuendewa. Baada ya Abubakar, je, aliendewa Umar? Hakuendewa. Umenifahamu mzee? Lakini sio hususu kwamba isimame jambo kwamba ni mtume peke yake, kisha jambo kama lile liwe litakatika moja kwa moja. Linaweza kuendelea kama wanavyoona wanavyotueleza. Kuna hitaji ahlul fadli wa ilmi, wenye elimu na fadla, waweze kulifanya lile, na Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi.